ODM katika kaunti ya Kisumu wamesema kwamba wanaamini chama hicho kitafanya mazungumzo mwafaka na serikali ya Rais William Ruto kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika eneo la Nyakach wakati wa michezo ya mashinani wakiongozwa na Okoth Opande, wamesema kwamba chama cha ODM hakitakubali kupewa mawaziri wawili serikalini ilhali ni chama kilicho na uungwaji mkono kote nchini. Aidha, wamesema ODM itaendelea kuunga mkono serikali jumuishi, yani broad-based government, kama agizo la hayati Raila Odinga.
In the Lake region, we're in government. And we will stay in government till 2027. That is the words that Jakom left us. But we are not leaving government in 2028. We are going to engage with government to tell us, what are you giving us? As we get you the votes, we will not only accept two cabinet secretaries, we'll want more. So we'll be re-engaging with the same government to be more inclusive for us. But one thing I want to assure you, nobody standing here or sitting there in this region will be out of government. We will want to fight for our space within government, and by so doing, want to assure the president that we appreciate his efforts. But what we're asking is that we will be re-engaging as we go forward, that now that we are coming as stakeholders in your government, how do you treat us?
Na tukiachana na